Unadhani ni usumbufu kusajili kampuni ama biashara? Kwa nini nisajili makampuni au biashara? Rafiki yangu, sio usumbufu. Tunasajili kampuni ama biashara kwa sababu moja, kupata mikopo. Huwezi kupata mkopo wa biashara ama kupitia kampuni kama hujaisajili. Huwezi kwenda benki kuambia naomba mkopo kwa sababu nafanya biashara yangu. You must be registered. Lazima usajili kampuni yako kwanza ili kupata mkopo. Pili, kupata tenda. Hii ni kwa namna zote, kwa serikali ama kwa kampuni binafsi. Huwezi kuenda kuomba tenda kwa huduma unaoitoa kwa sababu unahitaji kupata huduma kwa uitoe kwa pamoja kwa ukubwa, kupata pesa nyingi. Kwa kuambia tu watu mimi nafanya biashara fulani. Lazima usajili kampuni yako kwanza. Tatu, kuongeza imani na wateja. Hii inakuwa kwa namna zote mbili. Ukitaka kuongeza imani kwa wateja, kufanya kazi na makampuni inabidi uwe nimesajiliwa kama kampuni. Kufanya kazi na taasisi inabidi usajiliwe kuwa kampuni kufanya nazo kazi. Kufanya kazi na watu binafsi ili kuongeza imani kwako inabidi uwe umesajiliwa kama kampuni kuweza kutoa huduma hiyo. Kufanya kazi international, kimataifa, nobody trust nobody. Sio rahisi kufanya kazi kama mtoa huduma kwa makampuni ya kimataifa na ukaweza kukamilisha deal kiurahisi, kwa sababu njia za kutupiana pesa lazima zipite kwenye centralized bank. Centralized bank, kama ni mfanyabiashara inabidi uweke vithibitisho vyako vya mfanyabiashara. Kufanya system ya kutumiana pesa ni ngumu kama hujasajili biashara yako kuwa kampuni. So unachosubiri ni nini? Kusajili kampuni sio usumbufu. Ingekuwa ni usumbufu, nani angeenda kusajili kampuni ili ipate nini? Ili afaidike na nini? Ila tunasajili kampuni kwa ajili ya kuwezesha ufanyaji kazi uweze kukua mkubwa, kupata mauzo makubwa kwa kuwa unafanya biashara yako kama mfanyabiashara mdogo. Isajili kuwa kampuni sasa hivi. Hakuna kitu ambacho kinakuzuia kutokusajili kampuni. Kama wewe upo kwenye mazingira haya, comment neno kusajili hapo chini, ama wasiliana na mimi kupitia namba inayoonekana hapa, kusajili kampuni yako sasa hivi na kupata vibali vyote.